Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Karibu sana mtazamaji wa Live Africa Media. Kumbuka timu nzima Live Africa Media bado tuko Bariadi mkoani Simiyu na leo tupo katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Tutakwenda kupiga story au kufanya ile exclusive interview na afisa elimu mkoa katika mkoa huu wa Simiyu. Tufatane. Mtazamaji wa Live Africa Media, kama nilivyokwisha kukuambia kabisa, siku leo nitakuwa na interview kubwa sana na afisa elimu mkoa katika mkoa huu wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na Nane Nane, jinsi ambavyo inaendelea katika mkoa wake ambayo inafanyika viwanja vya Nyakabindi. Pia nitapiga story kuhusiana na nyanja zake za kielimu, elimu inakwendaje katika wilaya hii ya Bariadi mkoani Simiyu, na nipo na mzee wangu hapa. Heshima yako mkubwa.
Yeah, nashukuru kwa kunitembelea ofisini kwangu.
Ndio.
Naitwa Mwalimu Ernest Hinju, afisa elimu mkoa wa Simiyu.
Ndio.
Ifahamike kwamba huu ni mkoa kati ya mikoa minne iliyoanza mwaka 2012.
Ndio.
Wenzake ni Geita, mwingine ndio hii Simiyu, pamoja na Katavi, pamoja na Njombe.
Ndio.
Hiyo ilianza mwaka 2012. Kwa hiyo ni mikoa tulikuwa tunaita mipya, kisa shakomaa, lakini tunazo wilaya 5 na halmashauri 6.
Ndio.
Kwa hiyo mkoa wetu unaitwa Simiyu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi ni afisa elimu mkoa ambao sasa natimiza mwaka mmoja.
Ndio.
Na kwa maana ya majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba elimu kwenye sekta ya elimu inafaa vizuri mkoani.
Ndio.
Na maendeleo ya elimu kwa mkoa wetu unaenda vizuri kwa miaka sasa tangu umeanza 2012 mpaka sasa, angalia elimu inaenda vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukipima utaona matokeo yetu yanaonyesha hivyo kwenye mtihani darasa la 7, kidato cha 4 na kidato cha 6.
Ndio.
Sasa kwa nini matokeo kwenye elimu tuenda vizuri?
Ndio.
Tuenda vizuri kutokana na mikakati tuliyojipangia. Na ifahamike kwamba mkoa huu una viongozi makini, tukiongezwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka pamoja na katibu tawala wetu ndugu Sagini.
Ndio.
Hawa wanatuongoza vizuri, ndio maana tunafanikiwa sana kwenye elimu na nyanja zingine. Sasa kwenye elimu tuna mikakati ambayo tumejipangia.
Ndio.
Mikakati iko mingi, tuna mikakati takriban 11. Lakini nadhani leo ni vizuri niongelee huu mmoja wa kambi za taaluma. Kwa hii ndio imetoa tija sana kwenye elimu.
Ndio. Ndio.
Kambi za taaluma tuna maana gani? Kambi za taaluma tuna maana kwamba mbali ya wanafunzi kusoma kwenye shule zao, lakini nafika wakati tunakusanya kwenye shule moja. Shule zinakaa shule 5 labda kwa shule moja, au hata shule zote za mkoa tunaweza sehemu moja, hasa kwenye kidato cha 6.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kidato cha 6 tuna shule 12 mkoa wote. Kwa shule zile huwa tunazikusanya zinakaa kwenye shule moja ya Maswa Girls.
Ndio.
Wanakaa pale, tunaamua aidha miezi miwili au mwezi mmoja.
Ndio.
Wanavokaa pale wanatumia muda ule kusoma asubuhi, mchana mpaka usiku, wakiwa na walimu mahiri tuliowachagua kutoka miongoni mwa shule zetu za mkoa wetu.
Ndio.
Kwa muda ule wanafunzi wanasoma zaidi ya ambavyo walikuwa wanasoma kwa shule zao za kawaida.
Ndio.
Lakini hiyo tunaifanya pia kwenye kidato cha 4 na darasa la 7.
Ndio.
Kwenye kidato cha 4, kwa sababu shule ni nyingi, wanafunzi ni wengi, hatuwachukui wote. Tunachukua tu baadhi.
Ndio.
Kwa mfano mwaka jana tulichukua shule 24 zenye wanafunzi pungufu ya wanafunzi 25 kila shule. Kwa hiyo tukakusanya tukakaa nao kwenye shule zetu. Kwa hiyo mjue tuna shule ambazo ni vituo kwa ajili ya kambi kubwa. Kwa kidato cha 6 tumeendelea kufanya kwenye Maswa Girls iko wilaya ya Maswa. Kwa kidato cha 4 tunaendelea kufanya kwenye Simiyu shule ya sekondari ambayo iko hapa mjini Bariadi. Wanakaa kwa muda huo na walimu mahiri, wanasoma kwa nguvu na tunawapa motisha vitu vizuri ili waende wasome kwa nguvu zaidi wakiwa motivated. Hilo limetusaidia sana.
Ndio.
Sasa walimu tunawachagua, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana kwa kambi zinaenda vizuri. Wadau hao unaweza ukaanza kuona kuanzia halmashauri, yani mkurugenzi Wa kila halmashauri, lakini afisa elimu wa msingi na sekondari wa halmashauri, lakini tuna wazazi wenyewe, wanafunzi wenyewe na serikali ya mkoa. Kila mmoja ana play part, lakini pia na wadau wengine nje hao tuliwataja. Kwa kila mdau ana mchango wake kusababisha kambi ziende vizuri zaidi. Kwa mfano tuongelee wazazi. Wazazi tunawaelimisha sisi watu wa ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri wanaelewa. Wakishakuwa wameelewa wanachangia chakula kwa ajili ya wanafunzi wanapokaa eneo la kambi. Lakini tuna walimu. Walimu wajibu wao ni kujiandaa na kufundisha zile mada ambazo hazijafundishwa vizuri au hazijaeleweka vizuri kwa wanafunzi kuelekea kwenye mitihani. Sasa walimu wao tunachagua wazuri zaidi, lakini pia tunawamotisha, tunaongezea kipato zaidi ya kile ambacho kawaida anachopata. Lakini mkurugenzi wajibu wake anachangia fedha kwa ajili ya mahitaji mengine na hizo motisha kwa ajili ya walimu na chakula. Lakini mkuu wa mkoa au serikali ya mkoa na sisi tunatafuta wadau wengine nje hao wanachangia zaidi vyakula, motisha, fedha na vitu vingine ambavyo vinapatikana.
Umezungumzia kuhusiana na masuala ya kambi. Sasa sijatambua hiyo kambi inafanyikia maeneo gani na ni muda gani, kwa sababu wale ni wanafunzi na pia ni watoto. Na pia labda mmejipanga vipi kwa ulinzi na usalama kwao?
Nimekutajia vituo vile. Tuna vituo kwa tukio Simiyu Sekondari. Tutajie mtaiona muda wote mtavotaka. Ni shule kubwa sasa tumejenga maalum. Ile shule baadaye itakuwa tunaipanga iwe shule ya michezo, yani tunaita Simiyu Sports Academy. Simiyu Sports Academy ambayo itashughulikia mbali ya taaluma ya kawaida na michezo. Lakini mbali ya jukumu hilo pia shule ile ni kituo cha kambi za taaluma. Ile iko maalum imeandaliwa na mkuu wa mkoa, ametafuta fund kutoka sehemu mbalimbali. Leo tunavyoongea ina madarasa 30 hiyo shule na mabweni 4 tunajenga. Kwa hivyo ikamilika vitakuwa mzuri, bado tumeendelea kuitumia. Kwa hiyo ni kituo kimoja wapo ambacho tunaendelea kutumia kwa sababu wanakaa wengi, wanasoma vizuri na maana kila kitu. Lakini kuhusu usalama tumekutajia wadau. Kwa umoja wajibu wa baadhi ya wadau ni kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Kwa kamati ya ulinzi wa usalama za halmashauri, za mkoa, za kata zote zinashiriki kuhakikisha kwamba wale watu wanakuwa salama na hatari zote ambazo zingeweza kuwapata. Na ndio maana tumeweza kufanya vizuri tu mpaka huu mwaka karibu wa tatu hatujapata matatizo makubwa zaidi. Wanaangaliwa vizuri, ulinzi unakuwepo muda wote. Kwa mfano form 6 Maswa, askari wamekuwa wako pale muda wote kuhakikisha kwamba hamna baya ambalo linatokea.
Ndio mheshimiwa. Toka imetangazwa elimu bure hapa Tanzania, vipi kuhusiana na idadi ya wanafunzi katika mkoa wako huu wa Simiyu? Kuna mwitikio wote au?
Ni wazi, hiyo ni wazi kwamba tangu imetangazwa elimu bure na serikali ya awamu ya 5, faida kubwa au mojawapo iliyotokea ni kuongezeka kwa wanafunzi. Kwa hilo kama ilivyotoka kwa Tanzania na Simiyu pia limeendelea kutokea. Shule zimeongezeka kule kwa eneo ambao kwa bado tunajenga, lakini hasa wanafunzi wameendelea kuongezeka. Leo tunapoongea kwa upande wa shule ya msingi wanafunzi wetu ni zaidi ya 500,000. Awali ilikuwa mkaja tulikuwa na 490,000, mwaka huu tulikuwa na 520,000. Kwa inaongezeka kwa kasi kubwa.
Mmejipanga vipi katika maendeleo ya mkoa hususan katika nyanja za kielimu?
Nadhani ndio swala la msingi tulianza kuliongea, kwamba tumejipanga. Tutaje mikakati ile kwa 11 tumezungumzia mmoja wa nini? Wa kambi za kitaaluma. Lakini tuna mikakati mingine ambayo inahusisha kuongezeka kwa miundombinu ya elimu, majengo, lakini tuna mikakati ya mambo mbalimbali, uandikishaji, kudhibiti mahudhurio ya wanafunzi shuleni, lakini walimu wetu kujisomea zaidi, wawe na elimu zaidi, kuwashirikisha wazazi. Hayo yote ndio mikakati ambayo tunaenda kuifanyia kazi.
Sasa nizungumzie kuhusiana na swala zima la watoto hao walemavu. Ni kipaumbele gani ambacho mmewapa katika kutoa kupata elimu kwa namna moja ama nyingine?
Nao wapo kwenye mikakati yetu hapo. Tunasema elimu kwa wote, yani wote wanapata elimu, hata wale wenye ulemavu. Kwa hao nao tunawashughulika nao, na kwa mkoa wetu tuna vituo 12 ambavyo vinatoa elimu kwa ajili yao. Hao vimesambaa katika Wilaya zetu 5 na halmashauri 6 maalum kwa ajili pamoja na kusoma wanafunzi wengine, lakini pia nao wenye mahitaji maalum wanapata fursa ile.
Kuna zana ambazo zinakuwa zinaonekana sana hapa mkoani kwako Simiyu, wilaya ya Bariadi, kuwa kuna baadhi ya watu wanakuwa hawana ile elimu, yani elimu kuhusiana na hizi elimu za mashuleni kwa watoto wao wakienda mashuleni wanaweza wakaelimika kwa namna moja ama nyingine. Sasa mmejipanga vipi kwenda kuwatembelea, kusambaza zile sumu za kutambua kuwa elimu za mashuleni zina umuhimu sana kwa mtoto?
Ni kawaida na ndio kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaandikishwa shule, wanasoma, wanapata elimu.
Ndio.
Sasa ili ifikie hiyo, ndio maana nasema tunashirikisha wazazi. Hiyo ina maana kwamba tunaongea na wazazi kupitia vikao ngazi ya shule na hata sisi kutembelea maeneo hayo. Kwa tuna mkakati ambao tuna tarehe maalum ambapo shule zote mkoani tunafanya vikao na wazazi na kuwaelimisha nini umuhimu wa elimu, kwa nini wampeleke mtoto wake shule na nini wajibu wao wakishampeleka mtoto shule. Kwa hiyo tunafanya vile watambue na washiriki kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu.
Shukrani sana. Sasa kwanza unajisikiaje Nane Nane ya mwaka 2019 18 kufanyika katika mkoa wako?
Kuhusu Nane Nane tunajisikia vizuri kwa sababu ni mafanikio ambayo tumejiandaa nayo kwamba hii ni mwaka wa pili mkoa wetu wa eneo la Nyakabindi kufanya Nane Nane kitaifa.
Ndio. Ndio.
Tutafanya tena mwakani kwa mara ya tatu. Kwa lengo la Nane Nane ni ili kwamba kujumuisha wakulima wafike waone jinsi gani kilimo cha kisasa kinaendeshwa, jinsi gani watapata msaada kutoka vyombo mbalimbali na hatimaye warudi kwenye maeneo yao waboreshe kilimo.
Ndio.
Sasa kama ulivyotembea na naye hali iko vile iko vizuri, maana wanatembea wakulima, wanaelekezwa, wana madarasa.
Ndio.
Lakini hata sisi kwenye elimu pia wanafunzi wetu wanatembelea pale na wanapata nafasi ya kuelekezwa ili wafikishe message, ujumbe kwa wazazi wao, lakini hata wenyewe wanapopata umri wa kuanza kutumikia kilimo walime kilimo cha kisasa.
Ndio.
Kwa ni kitu kizuri.
Sasa ni fursa zipi ambazo umekutana nazo katika Nane Nane hii 2019?
Fursa ni nyingi, fursa nyingi kwamba mabanda yako mengi ambayo kila banda linaelekeza mbinu mbalimbali za kusababisha kilimo kiwe cha tija. Lakini mbali ya kilimo pia na bidhaa mbalimbali zinazohusiana na wananchi wakulima zipo pale, zinatangazwa, zinauzwa. Kwa ni fursa ambazo watu wameendelea kuzitumia na kufaidika katika nyanja mbalimbali pamoja na kilimo na hizo nyanja zingine.
Sasa kuna utofauti gani kati ya Nane Nane ya mwaka 2018 na Nane Nane ya mwaka 2019 ambayo imefanyika katika mkoa wako wa Simiyu?
Tofauti ipo, kila mwaka unavyoongezeka vitu vinakuwa bora zaidi. Kwa kumbuka mwaka jana tulikuwa tunaanza kama mkoa wa Simiyu, mwaka huu ni mwaka wa pili. Kwa hiyo tuna hata eneo limepanuka, mabanda yameongezeka zaidi, mbinu za kisasa zimeongezeka zaidi. Kwa hiyo tofauti ni hizo. Hata mwakani tuongeza mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Yeah. Nane Nane hii kitaifa imefanyika mkoani Simiyu. Sasa kuna muunganiko wa mikoa mingapi?
Kama unavyojua hii Nane Nane kwa hapa kitaifa, kitaifa tunaangaza nchi nzima.
Ndio.
Lakini kwetu kwa sababu ni kanda yetu na mikoa mitatu.
Ndio.
Unajua kwamba ni Simiyu, Shinyanga na Mara. Tunaita kanda Ziwa Mashariki.
Sasa kwa nini wameamua kufanya hivi mikoa mitatu? Kwa sababu tumezoea kutambua kuwa Dodoma inakuwa ni mkoa mmoja, labda mikoa mingine tofauti tofauti.
Na ndio kawaida, sio kama imeamuliwa hapa tu. Ndio kawaida kwamba kila kanda inapataga nafasi ya kuwa kitaifa. Kwa mwaka huu ni kanda yetu.
Ndio.
Utakuta baada ya mwakani mwaka 2021 inaweza ikaenda mkoa mwingine kwenye kanda zingine, huko Dodoma kanda ya kati au kanda zingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni kawaida kwamba kila kanda inapewa nafasi ya kitaifa. Miaka mitatu mitatu.
Ndio. Mheshimiwa, sasa vipi kuhusiana na swala zima la sera, yani sekta ya michezo, kwa sababu unaona kuna kombe pale, kitu gani kinaendelea?
Sekta ya michezo iko chini ya idara yetu hapa ya elimu. Kwa hapa mbali ya elimu inayojulikana elimu, pia tuna michezo, tuna utamaduni, tuna vijana, huwa tunashughulika nao hapa. Kwa hiyo kwa michezo tumeendelea kufanikiwa tu zaidi. Kwa mwaka huu kama unavyoona tupata kombe kwenye UMISETA ngazi ya taifa, tulifanikiwa mkoa wetu kupata kombe la riadha wasichana ambao walifanya vizuri zaidi, lakini tuna nishani nyingi tu ambazo wameondoka na wanafunzi. Kimsingi ndio tuna mafanikio makubwa pia kwenye michezo.
Sawa sawa. Sasa mmejipanga vipi katika nyanja za miundombinu? Kwa sababu tumetembelea maeneo tofauti tofauti kama Dutwa, tumetembelea Nkololo, tumeona shule ziko mbali sana na makazi ya watu. Hii imekaje?
Hiyo ndio kawaida kwamba shule ni sehemu inahitaji utulivu. Kwa hiyo haipaswi kukaa karibu sana na makazi ya watu. Ikae pembeni kidogo ili wanafunzi kujisomea vizuri, lakini kuwekea viwanja wacheze waweze kufanikisha lengo la elimu. Kwa maeneo yote yako hivyo ndio tunatakiwa ikae shule iweze kuwa na eneo kubwa la kujitegemea kufanya mambo ya elimu, mambo ya michezo, mambo ya utamaduni na kwa mafanikio makubwa.
Kwa sababu nauliza hivi kwa sababu gani? Nimeona shule iko mbali sana, makazi ya watu ni mbali mno. Sasa nikawa nawaza vipi kuhusiana na hawa watoto wanafunzi, kuna usalama wowote?
Umbali ambao tunaozungumzia sio wa ajabu sana, ni umbali ambao mwanafunzi anaweza kutembea kwa kilomita 1, 2, 3 mpaka 10 ni mwendo wa kawaida mwanafunzi kutembea kwa njia ya baskeli au ya miguu ili kuipata shule.
Ni kweli.
Kwa ikitokea hivyo ni wajibu tu wa wazazi kuelimishwa. Kwa wale wadogo zaidi, watoto wadogo zaidi watakuwa wanapata nafasi ya kupelekwa na wazazi, lakini wakishapata umri mzuri wanaenda na kurudi wenyewe. Ila ikitokea kwamba eneo halina shule, huwa tunaweza kuanza na shule ndogo. Shule ndogo ili watu wa eneo waweze kupata nafasi ya kupata shule, watoto wasome. Lakini wakisoma mpaka darasa la 4, la 3, la pili, la 3, wakishapata umri wataenda kwenye shule kubwa. Hizo tunazo pia, inaitwa satellite school.
Shukrani sana mheshimiwa, kwa sababu nimeona kuna hatua kubwa ambao umeifanya katika mkoa wako huu wa Simiyu toka umetangazwa kuwa mkoa mwaka 2012. Ni hatua kubwa sana. Neno la mwisho sasa kwa watazamaji wa Live Africa Media na watu tofauti tofauti.
Neno la mwisho nadhani ni kuwataka tu Wanasimiyu waendelee kutekeleza wajibu wao kama ambavyo tumewaelekeza kupitia mikakati yetu. Tumeelekeza wajibu wa kila mdau, mwalimu, mwanafunzi, mzazi, mdau, viongozi wa dini. Basi tunaelekeza kila mmoja aongeze kasi ya kutekeleza wajibu wao kwenye elimu ili Simiyu endelee kwenda juu zaidi kielimu, lakini pia kuchangia maendeleo ya elimu. Na ile tunasema nchi yetu inaelekea kwenye uchumi wa kati, inahusika na elimu sana. Kwa kila mtu awajibike ili tufikie huko ambako tumelenga. Asanteni.
Mtazamaji wa Live Africa Media, tuko na mkuu wa shule hapa katika shule hii ya sekondari Simiyu. Shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama kabisa, nakuita nani?
Kwa majina naitwa Paulo Susu, mkuu wa shule Simiyu Sekondari.
Asante sana. Sasa vipi kuhusiana na maendeleo ya shule yako
Kwa ujumla
especially kitaaluma? Lakini
shule yetu kwa kweli imebahatika, ni shule changa, imeanza rasmi mwaka 2014 usajili wake, ikapokea watoto kidato cha kwanza 2015. Wameenda mwaka jana tukapata wahitimu wa kidato cha 4 kwa mara ya kwanza. Shule iliweza kutoa wanafunzi 41 kati ya 72 kwenda advance na vyuo, na wengine wakapata certificate kwa maana kwa na ufaulu wa daraja la 4. Kwa hiyo imeanza vizuri na ikachukua nafasi ya 3 ngazi ya halmashauri, nafasi ya 8 ngazi ya mkoa. Kwa ni mwanzo mzuri ambao umetupa hamasa sisi pamoja na wazazi waliokuwa wanaisimamia hii shule. Shule hii imetoka kwenye mfumo wa kata kuelekea mfumo wa shule ya vipaji maalum, hususan swala la michezo. Hadi sasa shule hii inatumika zaidi katika uandaji wa watoto wa kambi ngazi ya mkoa. Mwaka jana tuliweza kubeba watoto takribani shule 36 kutoka nje ya eneo la halmashauri ya mji, wakakempu hapa wakasoma na wakaenda kufanya mitihani yao, na taarifa tulizozipokea matokeo yalikuwa ni mazuri na yakaleta ufanisi katika ufaulu. Mwaka huu tumeanza kempu sisi binafsi kama shule, madarasa yote ya mitihani yako kambini kwa Maana kidato cha pili na kidato cha nne. Tuna wanafunzi karibia 250. Watoto ambao kwa sababu hatuna majengo rasmi ya mabweni, lakini kwa wingi wa vyumba vya madarasa baadhi tumevibadilisha, vimetumika kwa ajili ya kulala. Kwa wazazi wametusaidia sana, wameweza kuchangia chakula, wameweza kuwasaidia magodoro na vifaa vingine vya kuwawezesha kukaa hapa. Na sisi kama walimu sehemu yetu inakuwa ni kwa ajili ya kufundisha na kuwa nao kwa muda mwingi hadi usiku. Lengo la kuwa na hii kambi inawasaidia kuwapa muda mwingi sana wa kusoma kwa pamoja, na pia mwalimu inampa nafasi nzuri ya kukaa na watoto kwa wakati wowote ule. Kwa mantiki hiyo, nafasi ya wazazi ni kutuwezesha vitendea kazi kama vyakula, lakini nafasi ya mwalimu ni kupata nafasi nzuri ya kukaa na watoto kwa muda wote. Na watoto tumeanza kuona mabadiliko ya matokeo wanavyofanya mtihani wa kwanza kwenda mtihani mwingine, wanapata matokeo ambayo ni chanya zaidi. Na ninavyosema hivi, kama leo kama mtabahatika wanaendelea kufanya mitihani, tuna series ya mitihani. Imetusaidia pia kukava syllabus mapema. Badala ya syllabus kukava kwa muda wa miezi 9, ndani ya miezi 6 umemaliza, kwa sababu wanakuwa na muda wa kusoma hadi usiku saa 4 na wanaamka alfajiri na mapema. Kwa ni vitu ambavyo vinatusaidia leo hii watoto tunawaandaa kufanya mitihani kwa wakati, na mpaka mtihani wa mwisho unafika mtoto hana wasiwasi wa kuingia kwenye chumba cha mtihani. Kwa sisi tunaona huo ni maboresho na ni ufaulu mzuri katika swala zima la kitaaluma.
Salama kabisa.
Salama.
Wanakuita nani?
Erasto Joseph Jefta.
Sasa Erasto Joseph nani?
Jefta.
Sasa wewe una wadhifa gani katika shule hii?
Mimi ni kiongozi wa skauti. Ndo wadhifa wangu nilionao hapa shuleni.
Sasa vipi kuhusiana na maendeleo ya kempu yenu hapa? Na natambua kuwa hapa shuleni kwenu kuna kempu.
Ndio, tuna kempu iliyoasisiwa na mkuu wa mkoa. Iko hapa toka mwaka jana. Tunaangalia ni mambo mengi yaliyoweza kufanyika, na hii kempu inatusaidia sana katika masomo yetu. Tukiangalia wale wa nyumbani, shule nyingine ambazo hazina kempu wana perform vibaya sana ukilinganisha hata na sisi ambao tuna kempu hapa tunaweza kuperform vizuri.
Sasa vipi kuhusiana na huduma ambazo mnazipata katika kempu hii ambayo inapatikana shuleni kwenu hapa?
Of course huduma ni nzuri kama unavyoona, kwa sababu tunapata sehemu ya kupumzika, chakula tunapata cha kutosha. Yes.
Sasa changamoto zipi ambazo mnakuwa mnakabiliana nazo sana katika kempu hii?
Changamoto lazima ziwepo. Kwa mfano tuna changamoto ya maji sana. Ukiangalia maji tunayotumia ni ya kwenye visima virefu, kwa hiyo lazima baada ya muda fulani wajaze tenki ili tuweze kupata maji. Changamoto ya pili tunakabiliwa na tatizo la umeme. Umeme mara nyingi huwa unasumbua. Kwa mfano juzi umeme ulikatika kuanzia ile saa 1 mpaka saa 4, ambao huo ndio ulikuwa muda wa kusoma. Ndio.
Unaitwa nani?
Kwa Samora no.
Labda kuna utofauti gani kati ya yule mwanafunzi ambaye anasomea nyumbani na mwanafunzi ambaye anasomea shuleni? Nazungumzia kempu.
Tofauti upo. Tukianza na mtu ambaye anakaa camp hapa, ana muda wa kutosha kurevise yani. Tofauti na mtu ambaye anakaa nyumbani. Nyumbani kuna kazi nyingi, unatoka hapa shuleni kuna kuosha vyombo, kupika kwa wasichana, wavulana kufata maji sehemu zingine ni mbali, kwa hiyo time ya kurevise anakuta ameshachoka. Halafu pia katika swala la cooperation usiku, hata kama kuna kitu unataka kwenda kumuuliza mwenzako, una muda mrefu wa kwenda kumuuliza na kuweza kupata majibu kwa haraka. Lakini ukiwa nyumbani kitu kinakupa utata, unashindwa kumuuliza ni nani, kwa maana wanakuwepo kule wengine ni wazazi tu, unaishi na wazazi. Kwa hiyo huwezi kwenda kumuuliza mzazi ukamsumbua ukamwambia kwamba acha kulala, njoo nielekeze. Na unakuta wazazi wetu wengi yani hapa mkoani hapa ni agriculture, yani wana depend ni agriculture, so wanakuwa hawana ile knowledge ya kutosha kabisa kuhusu na haya mambo ya elimu. Kwa hiyo kempu wanaweza wakapata muda wa kutosha, sisi tunakuwa tuna muda wa kutosha ambao tunakaa wapi? Nyumbani. Cooperation inakuwa ni kubwa sana kuliko na mtu anayekaa wapi? Nyumbani. Pia tuna build ile tuseme creativeness.
Creativeness.
Yeah. Au self awareness. Yeah, kwa sababu mtu hapa si anakaa hakai na wazazi wake. Kwa hiyo akija kuondoka anakuwa confidence kwamba hata akienda sehemu nyingine anaweza kukaa peke yake bila kudepend wazazi wake. Kwa hiyo kukaa hapa camp tena kunatufanya sisi tuwe na self confidence.